Mheshimiwa Profesa Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi, mbunge wa jimbo la Kilosa, aweze kutoa salamu za wana Kilosa. Karibu Mheshimiwa mbunge.
Kilosa oye! Kilosa oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, na mawaziri wote mliokuja na manaibu waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Rais, nianze tena kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim kwa ruzuku ya afya na uhai na kukuwezesha leo kufika hapa Kilosa, makao makuu ya wilaya ya Kilosa yenye majimbo mawili ya uchaguzi, jimbo la Kilosa na jimbo la Mikumi, na bado uko katika jimbo la Kilosa na inshallah kesho katika jimbo la Mikumi. Sisi wana Kilosa tunashukuru sana kwa heshima hiyo ya wewe kuwa nasi kwa siku tatu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Morogoro, ndugu Malima, kwanza kwa kufanya haya yote ambayo leo yanaonekana, lakini pili kwa kipindi cha mafuriko ambayo yalitukumba makubwa sana, kuwa nasi na kuyasimamia yale mafuriko. Mheshimiwa Rais, toka tarehe 4 Disemba kwa miezi mitatu mji huu ulikuwa katika mafuriko, lakini kwa sababu makubwa yalitokea Hanang, basi hapa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya walifanya kazi kubwa. Nikushukuru sana mkuu wa wilaya ya Kilosa, ndugu Shaka, umekuwa ni kiongozi mzuri katika wilaya yetu. Wakati wa mafuriko hukutetereka, ulihakikisha watu wote wako salama, na sasa unasimamia kwa umahiri mkubwa sana tatizo la wakulima na wafugaji, na bila hekima na busara yako mambo yangekuwa mabaya zaidi. Mheshimiwa Rais, karibu sana Kilosa. Kilosa ina historia. Mtawala au mndewa wa eneo hili la Kilosa alikuwa mwanamke anaitwa Kutukutu. Mndewa Kutukutu alikuwa na wasaidizi wa ndewa wadogo wa kiume, wadogo zake Kasiki na Mbumi, na ndio majina ya kata hizi mbili. Kwa hiyo karibu sana katika eneo ambalo kiongozi wake, na sasa tumefanya kazi kubwa ya kuchonga barabara kwenda kwenye kaburi lake, lakini linaingia katika bonde la Kisaki ambalo litafaidika sana na SGR. Mheshimiwa Rais, yuko mama ambaye kwa miaka mingi ametamani kukuona. Huyu mama amekuwa mwalimu wa kujitolea kwa miaka 26. Hana elimu ya ualimu, lakini ndio aliyepeleka elimu kwa Wamasai katika kata ya Parakuyo. Ndio aliyekuwa mwalimu wa kujitolea shule ya Parakuyo. Ilipopandishwa hadhi kwa sababu hana cheti, akahamia kuanzisha shule nyingine ya Twatwatwa Maware. Nayo ilipopandishwa hadhi hana cheti, akahamia shule ya Manyara. Nayo imepandishwa hana cheti. Mama huyu anaitwa Mary Masudi Sanya. Yuko wapi Mary Masudi Sanya? Uliniomba Mheshimiwa Rais akuone, na leo zawadi yako imekufikia. Huyo mama miaka 26 hajasomea ualimu, lakini amefanya kazi kubwa. Mungu hakumjalia, lakini amemjalia mengi. Huyo ndo mama huyo. Shule tatu, na ndio aliyepeleka elimu ya wasichana Umasaini. Huyo mama huyo. Na sasa hana ajira, anaishi hivyo hivyo. Na tumeona mimi na mkuu wa wilaya tufanye jitihada ya kumfanya apate mahali pa kuishi. Nimeona nikuonyeshe, aliomba sana na leo ametoka Parakuyo kuja kukuona. Nami nashukuru sana amefika. Mama Mary Masudi Sanya. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa barabara hii ambayo imekuja hapa Kilosa. Nitafupisha sana, nitafupisha sana, don't worry. Nitafupisha sana. Don't worry. Mheshimiwa Rais, nimewiwa kufanya hivyo na uniwe radhi kwa kwenda nje ya utaratibu, Lakini mama huyo amekuwa ana hamu sana ya kukuona na sasa ana amani kubwa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nilisema Kilosa hatukudai, umetekeleza yote uliyotuahidi. Katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais, umetusaidia fedha nyingi, tumejenga, tumebadili maisha ya vijiji 8. Sizungumzii kata, vijiji. Kijiji cha Uponela peke yake Mheshimiwa Rais, kijiji umewekeza bilioni 1 milioni 834 laki 998 na 400. Kijiji cha Luemba, kijiji cha Lumbiji, sio kata, kijiji bilioni 1 milioni 460. Kijiji cha Mfuluni bilioni 1 milioni 145. Vijiji hivi 8 vingine nimeviacha vya Uponela, Mwisini, Luemba, Lumbiji, Mnozi, Idete, Mfuruni na Twatwatwa vimebadilika, na ni vijiji vilivyo pembezoni na vilikuwa vimesahauliwa, neglected. Mheshimiwa Rais, nikisema hatukudai, hiyo ndio maana yake. Je, kata? Hatukudai, hatukudai. Katika kipindi hiki umetujengea shule mpya za sekondari na moja ni shule ya sekondari ya Amani. Katika kipindi hiki umetujengea high school 6 na 5 mwezi Julai na fedha imeingia. Mabula, Dumila, Madoto, Chanzuru na sasa ukichanganya na Berega ni shule 6. Ukichanganya na Dakawa Girls, Kimamba na Kilosa tuna high school 9. Mheshimiwa Rais, shule za msingi mpya, shule za msingi mpya, na ninaposema mpya zenye madarasa ya awali. Mheshimiwa Rais, kama kuna kitu umekifanya hatutakisahau ni madarasa ya awali. Uniwie radhi, si vizuri kusema mimi na wewe tulisoma darasa la kwanza nje, tunakaa chini, tunaandika kwenye udongo. Leo hao watoto wanasoma ndani ya madarasa na wanabembea za kuchezea. Tunakudai? Hatukudai. Mheshimiwa Rais, shule 9. Umetusaidia vituo vipya vya afya 7, na kimoja ni kituo cha afya chenye miaka 58 alichokijenga baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Umejenga kituo kingine cha afya. Mheshimiwa Mchengerwa, tutengeneze documentary ili watu waone maisha ya watu yalivyobadilika. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa maji tumepewa miradi mikubwa miwili, Dumila, Ludewa, na huu mji wa Kilosa umetoa fedha bilioni 16 kuanza kuleta maji kutoka Ilonga. Mheshimiwa Rais, mji huu wa Kilosa kama sio fedha uliotupa kuchimba mifereji, mafuriko ya mwezi Disemba, Januari, Februari, March, mji huu ungezama. Imechimbwa mifereji na kampuni iliyochimba mifereji hiyo ni kampuni ya wahandisi wanawake. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, kata ya Mbumi ambayo daima ndio ilikuwa inapata mafuriko, mwaka huu hawakupata hata tone moja la mafuriko kwa sababu ya mifereji hiyo. Mheshimiwa Rais, mawasiliano, jimbo hili lilikuwa liko nyuma kwa mawasiliano. Umetupa minara ya simu 24 kwa bilioni 3 milioni 955 laki sita hamsini na tano. Bilioni 3 minara 24, na minara mirefu kuliko yote ya simu ni Twatwatwa na Luemba. Tunakudai? Hatukudai Mheshimiwa Rais. Umwagiliaji, umetupa shilingi bilioni 7 milioni 800 mradi wa skimu ya umwagiliaji Ludewa. Umetoa bilioni 1 milioni 900 kukarabati mradi wa umwagiliaji wa Mvumi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Bashe kwa jambo ambalo nitalisema. Watu wa Kilosa wanalilia bwawa la Kidete lijengwe, na mimi na Mheshimiwa Bashe tumefika pale. Benki ya Dunia imeshatoa fedha, bwawa lile linajengwa, na sio bwawa tu, na kingo za mto Mkondoa. Mheshimiwa Rais, hatukudai. Mifugo, swala la migogoro hii limekuwa kubwa, lakini nimshukuru sana mkuu wa wilaya, niwashukuru sana viongozi wa dini, wamefanya swala hili kuwa na utulivu ambao hatukutegemea. Na sasa Mheshimiwa Rais, jambo hili Umelitolea maelezo. Umetupa shilingi bilioni 7 milioni 800 mradi wa skimu ya umwagiliaji Ludewa. Umetoa bilioni 1 milioni 900 kukarabati mradi wa umwagiliaji wa Mvumi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Bashe kwa jambo ambalo nitalisema. Watu wa Kilosa wanalilia bwawa la Kidete lijengwe, na mimi na Mheshimiwa Bashe tumefika pale, Benki ya Dunia imeshatoa fedha, bwawa lile linajengwa, na sio bwawa tu, na kingo za mto Mkondoa. Mheshimiwa Rais, hatukudai mifugo. Swala la migogoro hii limekuwa kubwa, lakini nimshukuru sana mkuu wa wilaya, niwashukuru sana viongozi wa dini, wamefanya swala hili kuwa na utulivu ambao hatukutegemea. Na sasa Mheshimiwa Rais, jambo hili umelitolea maelezo. Ardhi, mikutano yote ya hadhara nimewaambia, Mheshimiwa Rais amemaliza kazi yake, amefuta mashamba 47. Haya mengine ni yetu, kina Ndejembi, Bashe na wengine, tuje tuyamalize, sio yako. Kazi yako umeimaliza, umetupa mashamba 47. Mama akipika chakula akakipakua kwenye sahani, watoto wakianza kugombea, mwingine anakula kwa mikono miwili, sio kumuita mama, maana akija ni fimbo. Tutayamaliza. Tunakushukuru, kazi yako umeimaliza, hatukudai. Mheshimiwa Rais, jimbo la Kilosa lina vijiji 82. Katika hivyo vijiji 60 vilikuwa havina umeme. Leo hii tunapozungumza vimebaki vijiji 5 tu, na ndani ya Septemba vijiji vyote 82 vitakuwa na umeme. Fikiria vijiji 60 ndani ya kipindi hivi vyote vitakuwa na umeme ifikapo Septemba. Hatukudai. Tunajua sasa daraja la Mkondoa fedha imetolewa, litajengwa, na daraja la Mkondoa likijengwa itaanza kazi ya kwenda Mikumi. Lakini SGR inafungua mambo matatu kwetu sisi. Kwanza, kilimo. Bonde la Kisaki, Mheshimiwa Rais, tumechonga barabara 2 kwenda kule ili tuzalishe mazao mengi, yale mabehewa 8 yaliyotolewa na kampuni ile yaweze kubeba. Vivyo hivyo nyama na hivyo hivyo vitunguu. Sasa Mheshimiwa Rais, nimalize kwa zawadi. Sisi wilaya jimbo la Kilosa tumetoa zawadi zifuatazo: ng'ombe 8, mbuzi 2, mchele kilo 1118, mpunga magunia 3, maharage gunia 1, bata mzinga 2, tangawizi kilo 140, nyanya tenga 1, vitunguu gunia 4, mahindi gunia 1, kibuyu cha maziwa kimoja na vazi la asili la Kimasai moja, ambalo namshukuru ndugu yangu Petro Kalaita kuhakikisha wale watu wote kutoka Masaini wamekuja. Samia Tobiko! Samia Tobiko! Maana yake Samia dumu. Samia Tobiko! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante, naomba makofi mengi na vigelegele. Kilosa oye!